Ukiangalia performance kidogo leo alikuwa nzuri, lakini yote kwa yote ni kulingana na approach ya kocha na hata wapinzani ambao walikuja kukutana na Taifa Stars leo kidogo wamekuja tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunafikiria. Yote kwa yote, matokeo kwanza, tunaangalia na performance. Kikubwa tumepata alama 3 na goli 1, tumezidi kujisogeza katika nafasi nzuri ya kuvuka group stage ili kwenda robo finali.
Umezungumzia performance haikuwa nzuri, pengine shida ni nini? Mbinu za kocha ama wachezaji wetu tu hawakupi kila wanachostahili kukupa katika mechi mfululizo?
Ni kweli wachezaji wetu wa Tanzania asilimia kubwa sana kukupa consistent mchezo huu akakuofa hiki mechi inakuja, ila inategemeana na approach ya timu pinzani ambayo unakutana nao. Nafikiri lengo la makocha kwenye upande wa maelekezo ilikuwa ni mazuri, lakini je, opponent ambao unakutana naye alikuwa yuko vizuri zaidi, kwa sababu ukiangalia Mauritania walikuwa wao wanajaribu kumaintain vizuri sana kukaa nyuma ya mpira. Wakijaribu kupata mpira wao wanakwenda kutuataki kwa spidi. Kwa hiyo wao wame maintain sana eneo la kiungo kati. Kwa hiyo na sisi tunajaribu kupita eneo la katikati, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo kipindi cha pili nafikiri makocha walikuja na maelekezo tofauti tukawini. Yote kwa yote matokeo kwanza, mimi naamini performance huwa inakuja baadaye.
Sam, kuna uhatari gani unaouona kama makocha wetu wanashindwa kuwa na mbinu? Ni wachezaji uwezo wao binafsi unaamua mchezo. Kama umeona hivi ni namna ambavyo tu wachezaji wenyewe waliamua kuamua mchezo. Kuna namna, kuna uhatari makocha wetu kuwa wadhaifu kimbinu?
Mimi siamini hilo kwa sababu ndo hawa hawa ambao wanatupeleka katika nafasi nzuri kama hii. Kikubwa ni kuangalia jinsi gani ambavyo timu imekwenda kwenye mechi ya leo na kuweza kupata matokeo. Unapokwenda kukutana na mpinzani wako na yeye tayari ameshakusoma. Mauritania na Tanzania huwa hawajawahi kukutana. Na ukiangalia mechi kama hizi tayari Tanzania alishacheza na Burkina Faso na Mauritania walicheza na Madagascar. Kwa hiyo wameshajaribu kuangaliana jinsi gani mbinu ambazo Taifa Stars wanazitumia na Taifa Stars kwenda kujua Mauritania walitumiaje kwenye mechi ya Madagascar ambao walitoka suluhu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba makocha Hemed Morocco alijaribu kutumia uzoefu wao na taaluma yao ili kuweza kupata matokeo mapema, lakini ikawa ni tofauti. Lakini tukaja kupata matokeo dakika za jioni. Baba Esther full back wa mpira miaka yote mimi naamini ndio full back bora kwa Tanzania. Yote kwa yote tuache performance, tuangalie matokeo, ndio kitu cha kwanza. Mimi naamini Hemed Morocco kuna makosa ambayo wachezaji wake wameonyesha. Atakwenda kwenye kiwanja cha mazoezi kwenda kuangalia ni sehemu gani ambayo walikuwa kidogo na weakness, na yeye kwenda kujaribu kuwaweka sawa kwenye mechi inayokuja ili tuweze kufanya vizuri kutoka dakika ya kwanza tupate matokeo, tusiishi kama tulivyoishi kwenye mechi ya leo.
Pengine Sam tumzungumzie kidogo Shomari Kapombe, performance ambayo ameionyesha.
Of course ni beki mzuri na asilimia kubwa ni namba moja ndani ya Tanzania, full back namba 2 ambaye anacheza mpira anakuofa kile kile kitu ambacho amekuofa kwenye mechi iliyotoka na hii, na ni muendelezo. Angalia jinsi gani ambavyo alikuwa comfortable, anaondoka na ile movement ya timu ambayo ilikuwa inakwenda kwenda kuwataki wapinzani. Ilipigwa through pass na Anado ameenda kuikuta akaupokea mpira aka receive na kuweza kugeuka akapiga inaitwaje ile kitaalamu
Ile tuite grass cutter basi.
bonge la goli. Na kwa mechi ngumu kama hii leo Shomari Kapombe ni man of the match kwa sababu yeye ndiye amekwenda kuamua mechi.
Moja kwa moja umemzawadia hiyo.
Mimi naamini hiyo kwa sababu ni mchezaji kwenye mechi ngumu kama hii anakwenda kutoa matokeo. Kila Mtanzania leo anakwenda kulala roho yake ikiwa ni nyeupe. Kwa hiyo kwangu mimi wachezaji wamejitoa kwa asilimia kubwa. Mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Tumekutana na mpinzani ambaye alikuwa naye anacheza kwa kuweza kutuvizia na kutuangalia tuna weakness gani, naye alikuwa anacheza katika yale mapungufu ambayo tulikuwa nayo. Yote kwa yote Mwenyezi Mungu alikuwa kwetu, tumepata hiki ambacho tumestahili.
Tuseme labda unaiona wapi sasa timu ya taifa ya Tanzania?
Kikubwa tuna spirit kubwa sana ya upambanaji wachezaji ndani ya uwanja. Mimi naamini tunapata shida sana tunapokutana na mpinzani ambaye anajaribu kumaintain eneo la katikati. Kama leo mabwana walikuwa na viungo wazuri sana ambao walikwenda kumzima Feisal pamoja mtu ambaye katikati alikuwa anaonekana ni mhimili mkubwa ni Mudathir Yahya. Ukiangalia mtu kama Yusuf Kagoma ametoka mapema ambaye alikuwa ana njano, ambaye mimi nafikiri benchi la ufundi walikuwa wanajua kabisa kwamba kuna athari kubwa ambayo inaweza kutokea kwa sababu namba 6 ni mtu ambaye anacheza sana na matukio. Kwa hiyo anaweza kuja kupata kadi nyekundu. Na hivyo pia tukiangalia kwa ile movement iliyokuwepo pale ni huruma ya refarii. Lakini mimi nafikiri Yusuf Kagoma japo tunamkosa kwa mechi inokuja kwa sababu amepewa yellow 2 mfululizo ya Burkina Faso na hii, kwa hiyo tunaenda kumkosa kwenye mechi ya inofuata. Inawezekana ni Madagascar kama ni Afrika nafikiri kama ya kati ya nafikiri. Kwa hiyo tunamkosa. Kwa hiyo ilikuwa Ni risk kubwa kama tungeenda kumkosa na kadi nyekundu. Kwa hiyo ndio maana Hemed Morocco alijaribu kumtoa ili kwa aje atupe energy nzuri kwenye mechi inayofuata baada ya hiyo hapo.
Kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa wanakwama kufanya maamuzi sahihi katika eneo sahihi, kama Feisal Salum anakumbwa na changamoto gani toka mechi ya kwanza? Unaona kuna namna anakwama na kuikwamisha timu, shida nini?
Ya mimi kuna maeneo ambayo naweza nikamuona kwamba Feisal Salum ni mchezaji mzuri, lakini anakuwa anakaa sana na mpira kuna maeneo, kwa hiyo anapoteza movement ya timu inapotaka kufanya matukio mazuri. Kwa hiyo mimi naamini kuna vitu ambavyo tayari kwenye kichwa chake Feisal Salum kuna, yani mimi nafikiri kwa hizi sajili, kwa jinsi ambavyo labda anajiona kwamba sasa hivi yuko vipi, kuna mambo ambayo anafanya kidogo mimi siyaone kama ni mazuri. Hana ule uharaka wa timu kwamba sasa hivi inahitaji nini. Kwa niaba ya timu, kwa niaba ya uzalendo, kwanza Feisal nje ili tupate matokeo tuweze kufanya kitu.
Hakustahili leo kumaliza mechi.
Of course, kwa sababu mimi kama mimi Sam Simba, mawazo yangu, hayo ni maoni yangu, Feisal alikuwa ni mtu wa kwanza. Hata Sopu ningemwacha, ningemtoa Feisal. Kwa hiyo kuna matukio kidogo yalikuwa, nafikiri kwa mechi ya leo kuna baadhi ya wachezaji wengi walikuwa hawako perfect sana katika matukio. Kwa lakini yote kwa yote, huu ndio mpira. Mchezaji hawezi kukuofa kwenye kila kitu katika mchezo. Kuna wakati mwingine anakuwa iko tofauti, hayupo kama kwenye mechi iliyopita. Feisal leo alikuwa kidogo hayupo mchezoni. Kwa hiyo mimi naamini yote kwa yote, kikubwa tushukuru kwa hiki ambacho tumekipata.